Yes, of course, gesha zote tuko na bwana ISSA AZAM aka mwite Mr. Mabarozi, maana neno barozi kama tulitendee haki, maana ni miongoni mwa vijana ambao wana barozi wengi.
Plus ambassador.
Plus ambassador, tuna plus tena.
Ambassador plus.
Tuna iPhone 13 baba, hata miezi 10 haijafikika juu ya sentence toka itolewe.
Kupitia nyie Bongo Trend, niwaambie kabisa kwamba 13 haina kioo hadi mwezi wa 10. Yaani mwenye 13 akivunja kioo chake mpaka mwezi wa 10, na ukiiba hii simu maana yake umeiba toi. Hichi kioo kimeungwa na mashine, huwezi kuuza kioo. Ndio simu ya kwanza kioo kimeungwa na mashine yake. Hii habari unaipata hapa kwenu. Kwa kupitia watu wenu wamefaidika kupata habari ya 13. 13 bana, simu fulani hivi ya matajiri. Na ukweli ni kwamba haina kioo mpaka sasa hivi. Yeah. Mungu ailinde.
Ni watu wenye wazifa kidogo, natumia watu wenye wazifa wao.
Yeah, Mungu ailinde, tunasubiria 14 ikitoka kama kawaida.
Ukipoya tu boy.
Ukipambana basi neema zinakuja.
Sawa, kumekuwa kuna story nyingi sana ni baada ya Diamond kuperform kwenye Global Spin. Ni miongoni mwa wasanii, yani ni msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuperform. Ni kama tukio fulani hivi Diamond akupenda kulizungumzia, tukaona tu surprise. Issa, la namna gani tukio?
Amerudia msanii wa kwanza?
Kuperform East Africa kwenye Global Spin Grammy performance.
Hii kumbe hatari. Mimi nawajua mimi Joy Boy wa Nigeria pale aliojiwa na CK alielezea maisha yake pale, ila Simba kapiga show. Umeona utofauti hapo? Joy Boy aliojiwa, CK wa Nigeria nao naye alielezea maisha yake. Platnumz Simba alipiga show.
Na kutoa burudani.
Ya, ni tofauti, ndio maana hata watu wengi Mondi ambao walikuwa wamposti wamemposti kwa heshima na taazima ya Tanzania. Sasa kama kuna kakundi fulani kakipumbavu eti Diamond ashuke, haiwezekani. Alafu kwa bahati mbaya nzuri ame perform nyimbo mpya na watu wameenjoy. Yale mabiti yale. Mlango raha sana mwanangu. Ai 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 ai, hata la Simba rafiki yangu. Bwana Simba bwana, Mungu amjalie sana, na ukweli ni kwamba Platnumz atafuta watu ambao wasompenda anawakosa.
Anahamisi mahaita.
Kichwa cha habari, Platnumz atafuta wapinzani hawakosa, wapinzani wa yeye. Sasa nafikiri kama wapinzani wote washapost kuna nini tena?
So hapa inamdhihirisha kwamba Diamond is still the best in East Africa.
Yeah, ni mtu ambaye hatembelei kiki. Anafanya kazi. Hatembelei kiki. Si nini, sio mimi nitakuwa, sio nini? Hatembelei kiki Diamond. Diamond anafanya kazi. Hatembelei kiki. Anapiga kazi kwa muda wote, kwa saa yoyote, time yoyote. Yuko sawa kufanya kazi. Na kazi ya Diamond umpe hela tu. Mpe hela afanye kazi. Yeah.
Kwa pale Grammy amemwaga kitita cha maana, that's why Diamond akaperform show kubwa.
Bro, angalia umati wale. Diamond anafanya kazi, anapiga show na yeye anagawa riziki. Sawa? Ndio maana nikakwambia kwamba moja ya furaha na burudani ya kumshabikia Simba, una enjoy. Yeah, una enjoy sana. Sisi ukitaka kujua Diamond ana mafanikio makubwa, angalia watu wake wa karibu. Tuangalie sisi afya zetu, maisha yetu, simu zetu, afya, kila kitu angalia sisi.
Magari.
Magari. Sasa rafiki yangu, kama watu wako karibu wenyewe wana haha. Wewe sio msanii bana. Sure nakwambia. Sio msanii. Heshimu watu, kuwa na adabu, acha uongo. Usiwe muongo muongo. Uongo sio mzuri. Ukiwa muongo muongo mwisho wake ni mbaya. Yeah.
Okay, sawa. Hili swala la bwana Mwijaku kwanza kumsupport Diamond Platnumz tunalizungumziaje? Ni kwamba Wasafi Betting limvuta?
Kwanza before niliongea, hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Sawa? Hakuna. Ila kuna watu ambao wanatafuta riziki kupitia Diamond. Hakuna, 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 hakuna. Ukibisha hilo, Watu wote ambao walikuwa wanamtukana Diamond vibaya leo wanamposa Diamond. Hakuna asiyopenda aishi kama mimi ninavyoishi. Sawa? Hakuna asiyopenda hicho kitu. Hakuna. Diamond anahakikisha sisi maisha yetu yako kuna usalama, kuanzia ulinzi, bima, gari, bima ya afya ujue. Sio bima ya gari.
Ni bima kubwa eh.
Bima kubwa hiyo ya afya.
700. Nao ni 700,000 si 800,000.
Ya afya. Sehemu unaolala. Sawa? Shehe Diamond kukutoa Pugu anakuhamishia Mbezi, shehe, sio shughuli ndogo. Unajua ndugu yangu, wilaya ya Mbezi hamna matuta yale hivi. Hamna gani?
Mseleleko.
Hamna. Ya unapata huku tu yale matuta. Uyapati unapata huku tu huku hamna.
Sio pale unabinya beki pro unapanda kituta. Nyumbani kwako.
Platinum. Na sio yeye. Tumshukuru sana Mama Dangote, Anko Shamte, Said Fella, Salamu SK, Babu Tale, watu ambao wako naye, malezi yao na roho ya Diamond kuwa nzuri. Anasaidia watu vizuri sana. Na sisi tunafurahi. Ukitaka kujua mtu yuko vizuri, angalia watu wake. Wewe nakwambia. Na sisi kuwa vizuri ni Diamond Platnumz. Hii haina ubishi. Haina ubishi, Sheikh. Haina ubishi. Tunakaa vizuri, tunakaa kwa amani na Mwenyezi Mungu amjalie sana. Asaidie watu wengi sana. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo bwana DC nowadays tunamhesabu kama mtu mwanafamilia wa WCB fans.
Bwana sisi sasa hivi ni Wasafi. Atakuwa na PR, chupu chupu, lakini ni Wasafi. Wasafi hayuko peki. TV bora, radio bora. Na sasa hivi tuna jambo letu la tarehe 14. Tuko busy tarehe 14. Ile show ni Jumatatu. Ile ndio show ambayo itajaa sana.
Lakini itakuwa show ya kwanza kufanyika Jumatatu ujue.
Tafuta hela, benki hawataki kuongea na simu. Tafuta hela shekhe. Sio kazi.
Benki hawakatazi kuongea na simu.
Hawakatazi. Sasa brother, kama nimekuonyesha brother. Hii ni NMB hadi nyeusi. Unaongea.
Mbona kama naona dola Isa bwana hapo kwenye hata masiara bwana Isa.
Sio vizuri bana. Nchi yetu haitaki mambo ya hela hela.
Watu wanataka kukaba ule sasa hivi.
Kwa ukiwa na kadi bora ya NMB nyeusi, huwezi kubeti usongee na simu. Haiwezekani. Ile kadi ya blue, vaa barakoa. Achana na simu. Maisha haya.
Ila nyeusi kama upepo.
Hata lazima tufahamu kabisa kutofautisha na ujue kabisa kwamba hawa ni wasafi, hawa ni wachafu. Ujue kabisa hicho kitu. Nashukuru sana show ya Diamond imekuwa ni gumzo. Upande wa Tabata huku bwana mdogo Ali alikuwa na familia yake wanaangalia YouTube. Habari anasikia raha.
Alikiba huyu huyu.
Wanaangalia YouTube. Habari ninazo. Na ikafurahi. Bonge kwa sababu ngoma mpya.
Mbona Diamond kama
Naye atakiza ile ngoma ile kama sio mguu basi kichwa. Bro. Yaani mji mzima umetetema. Melody hayo kaandika kosa mkubwa wa Clouds yule. Melody hayo. Mpaka hapo si melody hayo. Bro. Hiyo imeingia.
Imepenya.
Za ndani. Za ndani kaka.
Hapo kwenye za ndani hapo hapo bwana. H Baba nowadays anamsupport Diamond na kwenye page yake ya Instagram ameweza kumfollow Diamond peke yake. Na nakumbuka last time ulikopo Zanzibar ulimwambia kwamba sisi tunakuchukua wewe. Akasema kwamba nipeni gari. Inawezekana gari kwa njiani bwana.
Kwanza ni mimi nipate kuwaombea msamaha watu wote. Bwana Nasibu CEO wa Wasafi TV, Wasafi FM, tajiri, ndugu yangu, saba wangu, naomba nichukue fursa hii kuombea radhi watu wote waliokukosea na kuwasaidia kwa wakati. Mimi sina baya shehe. Sasa kama mimi nimesaidiwa, kwani sisi nisiombe radhi wenzangu? Si roho mbaya hii.
Kabisa.
Mimi nimesaidiwa, kwani siombe radhi wenzangu? Kwa mimi naombea radhi. Naombea radhi, naombea radhi wenzangu wote wanamkosea Diamond Platnumz. Diamond ni binadamu. Sawa? Awasamehe. Sawa?
Kwa moyo mkunjufu.
Mkunjufu. Na kama kuna uwezo wasaidie. Kama kuna uwezekano hata gari yangu anaambia Issa bana, hiyo gari yako mpe fulani, mimi nimpe tu.
Akamwambia H Baba unampa.
Nampa, nipo tayari. Kauli ya bosi tu. Issa bana, hiyo gari hiyo. Kwa sababu sasa hivi mpe hichi. Au mpe simu yako. Au mpe simu nani?
Mimi nampa. Sina baya mimi. Sina baya.
Sawa. Wakati nakuja hapa nilisikia unaongea na H Baba, of course aliomba umpigie simu. Kuna namna yoyote vile labda H Baba ametoka kule ambapo tulikuwa tumezoea kumuona na amekuja upande wenu?
H Baba ni my brother, mtu mzima ambaye anajua nini anachokifanya, na ni mtu ambaye kwanza ana nguvu yake kama yeye, na moja ya kijana ambaye mwenye historia ndefu, mpambanaji, H Baba. Kwa ukiona kitu kaandika H Baba, basi kizingatie sana. Kizingatie sana. H Baba kashtuka sababu alipigwa. H Baba alipigwa, tukamshtua usingizini. Wewe H Baba wewe, huyo ni muongo, atakuua. Atakuwa muongo huyo, atakuua, njoo huku H Baba. H sasa hivi amekuwa na enjoy. Sasa mwangalie ngozi ya H sasa hivi imenawiri. Ndio bado hana mkataba wa Wasafi. Hatari. Bala. Sasa hapo sisi kwa sababu gani tumeamua sasa hivi H Baba tumtafutie engo gani tumweke? Kwa sababu Wasafi ni timu kubwa bro. H Baba toka aanze kupost hajawahi kupata viewers, like, followers kama sasa hivi. H ni msanii mkubwa sana, wa zamani sana. Ila toka aanze kuposti Wasafi, followers wameongezeka, viewers wameongezeka, na wewe ambaye hujui basi njoo Wasafi uone umebadilika kuwa na followers. Mwangalie Zuchu, hana muda mrefu. Mwangalie msanii wa Rayvanny. Sawa, hana muda mrefu. Kwa sababu gani? Yuko Wasafi. Ukiwa Wasafi, watu wako, mambo yako, followers wako, like zako, hata heshima. Sasa hivi H Baba nakwambia H Baba haina muda mrefu utasikia balozi wa sehemu fulani, balozi wa huku. Kwa sababu gani? Wasafi naaminika, waaminifu, sio wezi, sio waongo waongo, sio watu wa mambo ya usela usela. Wasafi watu wanatumia akili, hata kula yao ni expensive. Ni watu ambao hawana piara piara kabisa, nakwambia. Ndio studio Tanzania ukienda ina kamera za zaidi ya 20 za ndani hizo. Hizo ni za ndani hizo. Ukienda Wasafi unapigwa picha sikio, picha uchogo, picha pua.
Wibi mwanangu.
Sawa. Sasa ukienda studio zingine kamera iko mkononi. Mimi sishaija jiki. Kamera iko Samahani jamani. Sio sisi bana. Platnumz kawekeza, kaweka hela. Mungu apende. Unajua ukiwa uko juu ukiwadharau watu wa chini sio vizuri. Diamond ndo msanii aliotoa wasanii wakafahamika kama ni wasanii Dar es Salaam na East Africa duniani. Ndio msanii aliotoa wasanii wakajulikana kama ni wasanii duniani na East Africa duniani kote wakafahamika. Bro, Diamond, nitafutie msanii aliotoa wasanii wakajulikana wasanii zaidi ya Katoo. Wiki mbili tatu gari yao imenyang'anywa. Wiki mbili tatu hawapo kwa sababu umevunjwa. Wiki mbili tatu wamejitoa. Wiki mbili tatu so mmehamia huku. Huku hawapo, mara si hawana kula. Diamond anatoa wasanii na wanakuwa wasanii, wanatambulika kwa kile kioo cha jamii na wana hit, magari, nyumba wanayo. Platnumz.
Wana Simba. Sema sasa, kuna swali moja ambalo watu wanajiuliza, H Baba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaaminika kwamba hatakuja kumsupport Diamond hata siku moja. Na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba hamumhitaji lakini amekuja.
Blaza alipigwa. Heche alipigwa, sio yeye, haikuwa akili yake. Unajua tu kule wachawi. Alipigwa. Tukamwambia Heche utapigwa, njoo. Nikamchukua Heche nikamwambia muoshe, kapigwa.
Sasa nyota.
Heche sasa hivi akili imekaa sawa sasa hivi Heche. Heche anang'aa sasa hivi. Akili yake imekaa sawa, anajua upi mziki, ipi biashara, ipi kazi, ipi ukweli. Heche alipigwa bro. Heche kajielewi. Kila akiposti video mama baba baba baba. Vipi sasa sasa baba anaongea vizuri, anaposti vizuri, anaandika vizuri. Angalia anaandika sasa hivi caption zake.
Okay, sawa. Kuna caption moja iliandika, samanini ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kwa nini. Hii huwa imejiposti yenyewe, sijui kuna nini.
Waambie chombo.
Huwa nilikuwa sijielewi shabiki na imani kwamba simu yangu imepata tabu kuposti, nazimia tu simu, ngoja simu yangu imeingia katika maji, imedondoka.
Chombo. Washa, washa.
Da, I say imeumia sana. Ni post ndefu kidogo. Lakini kwamba ameposti Diamond Platnumz, maandishi yake ni mengi kidogo afu anachanganya, so nitashindwa kusoma yote, lakini ni nyimbo ya Diamond ikiwa kwamba anacheza Diamond mziki chombo ya kwamba post imejiposti yenyewe, ndugu zangu, simu yake imeanguka, kwa hiyo atarudi tena simu itakapopona.
Chombo. Hii nyimbo Diamond kaitoa kwa maana Diamond anaangalia, Diamond akilala anaoteshwa kwamba mwaka huu ni chombo inapepea. Kama wewe una daladala, una pikipiki, una bajaji, una simu, una Uber, chombo inapepea hewani.
Chombo ina
Ah, bro, acha bana. Tafuta kiki kote. Lakini huwezi kushana na Diamond Platnumz. Diamond anafanya kazi. Narudia tena, kama kuna kakundi fulani kamejiunda eti kashindana na Diamond, haiwezekani. Baba, tafuta hela. V8 sio ya serikali.
Veite?
Sio ya serikali tu.
Ni watu binafsi.
Diamond V8 wa bwana Mbausa. Diamond V8 hizi za ndani nakupa, za ndani Diamond V8 zake wapanda wale mabodi.
Kina Onesmo pia.
Alafu gari aliyopewa zawadi Cristiano Ronaldo na mpenzi wake ambao ana mazoezini.
Royce Lewis.
Discalade.
Ai, eskarada yake mpya ni moja ya 2021 kama bwana Chibu.
Diamond ile Discalade anapo wazazi wake wapande. Mama Dangote na Uncle Shamti. Yeye anatumia Rolls Royce. Mwamba yuko wapi Tanzania, Dar es Salaam?
Ana eskarada mbili.
Anapanda bro. Size yako hiyo. Gari anaendesha Ronaldo, Cristiano Ronaldo anaongoza kwa followers duniani. Kapewa zawadi aende anavimbia mazoezini. Mondi apande ile.
Kampa mamake.
Bi mkubwa tumia ile mkubwa na mme wako muenjoy. Mimi ndo mtoto wenu hapa Platnumz Simba naimba. Hii hatari mjomba. Wewe blaza, hii una blaza unaionaje blaza? Hii inauma kwa sababu ukiwa na kwa pia wallahi billahi huwezi kumpenda Diamond. Kaka mlianza wote au unamjua. Akama huwezi kumpenda. Diamond anakera wewe. Kwanza haonekani ovyo. Unamsearch wewe umuone. Simba haonekani ovyo. Yaani leo hii niko milioni 10. Hii 10 tafuta Diamond. Utakesha. Utakesha. Mara yuko studio, mara sukalala. Unamuonea wapi? Wewe ni nani? Anajua mwenyewe. Una ya kutana naye. Hatari bro. Kwa hiyo Simba muziki ameupa heshima kubwa. Heshima kubwa. Ndio msanii wa kwanza kutoa video nzuri. Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda, ndo hapo chanzo cha wasanii kumchukia.
Bongo Trendy TV.